Mheshimiwa Kuria, waziri wetu, hakusema hayo maneno. Aliyosema ni kwamba imefika wakati ili kuzidi kuboresha huduma za Wakenya katika Huduma Centers, itabidi mashirika yale ya serikali ambayo yanachukua pesa ndani ya Huduma Centers waanze kulipa asilimia fulani kwa Huduma Kenya ili pesa zile zitumike kuboresha huduma kwa Wakenya. Kama mjuavyo, Huduma Kenya imejenga soko ambalo ndani ya hilo soko wameita mashirika yote ya serikali ambayo yanapeana huduma mbalimbali kwa wananchi, ili mwananchi akikuja katika Huduma Center anapata zile huduma zote za serikali. Na katika harakati za mashirika haya kupeana huduma kwa wananchi, huwa kuna mashirika mengine yanatoza wananchi fedha kidogo kidogo, na katika zile fedha ambazo zinatozwa, Mheshimiwa Kuria, waziri wetu, akasema ni kwa nini mashirika haya yasichangie kuboresha huduma hizi kwa Wanakenya wakati wanapokuja kwa Huduma Centers. Unapata kwa Huduma Centers kuna vifaa vya teknolojia ambavyo vinapenda viezekwe pale ndani, na kama hatuwezi pata pesa za kutosha, basi huduma haitaendelea kuwa bora. Leo hii kila Mkenya angependa kupata huduma za serikali ndani ya Huduma Center kwa sababu ya vile ambavyo tumeweza kuboresha huduma zile. Wakenya wanapata huduma kwa njia ya haraka, kwa njia ya heshima na kwa njia ya starehe. Hiyo ni kwa sababu tumeendelea kuwezeka pesa zile, lakini kwa sababu sahihi pia uchumi umekuwa kidogo, bajeti imekuwa pia nayo ni kidogo. Tunasema kwa nini yale mashirika ambayo yanapeana huduma ndani ya Huduma Centers ambayo kwa mwaka wanatumia Huduma Centers ku collect zaidi ya bilioni 10, kwa nini asilimia kidogo isiweze kuchukuliwa ikapeanwa shirika la Huduma Kenya ili likaboresha huduma hizi, ili tuweze kujenga vituo vingine mashinani, tuweze kupeleka huduma mashinani kwa Wakenya walio mbali na Huduma Centers, ili kila mtu afurahie huduma za Wakenya. Hivyo ndivyo ambapo waziri wetu Moses Kuria alisema kuwa kuendelea anapanga mipango ili ahakikishe kuwa mashirika yale ambayo yanapeana huduma ndani ya Huduma Centers na wanatoza wananchi kwa huduma zile, basi asilimia kidogo ya zile pesa wanazozitoza zipeanwe kwa Huduma Kenya. Haitakuwa bure tu wakuje wakae pale bila kulipa kidogo ili tuboreshe huduma zile. Lakini ninataka nirudie kuwa hakuna mwananchi yoyote ambaye atalipa hata ndururu zaidi ndani ya Huduma Center kama vile ilivyokuwa.